Gloria Milimu, KTN News.
Familia ya Kevin Madanga mwenye umri wa miaka 22 aliyeuawa kwa kufyatuliwa risasi wakati wa maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 inataka haki itendeke kwa mpendwa wao. Wakizungumza kwenye hafla ya mazishi eneo bunge la Lugari, walikosoa serikali pamoja na askari kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Aidha, waliongeza kuwa serikali haina budi kugharamia kwa wale wote waliopoteza maisha kwa mtutu wa bunduki.
11 mpaka fungu la 15.
Mfalme wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, mchana kiwe katika boma hili, ili kwamba sote Baba tuwe katika lile kundi ambalo Baba litafikia kule juu.
Hivyo nasema ya kwamba serikali, kama mimi mama yake nina uchungu ulio mkubwa zaidi. Mnaelewa ya kwamba mtoto ama watoto vijana ambao wamekuwa wakizunguka hawakuwa wahalifu. Ukiona kijana amebeba simu huku amebeba bendera, inasema serikali, serikali hasa sana ya Ruto, nataka nione, yani nataka haki itendeke. Mwili wa mtoto wangu hautaenda bure, kwa sababu nina uchungu. Damu ya mtoto wangu sitaki iende bure, imemwagika.
Waliposema ni majambazi, watuambie waliandikisha wapi kesi kusema huyu mtu alipatikana akifanya hivi, alikuwa jambazi kwa muda hii, tumetafuta watupe ushahidi wote. Sio kwenda tu mtu anasema unknown. Utasemaje mtu jambazi alafu unasema humjui?
Lazima Kevin awe na justice, na lazima tufuatilie tujue nani ambaye alimaliza mtoto wetu. Juu hata nyinyi wenyewe serikali, ingekuwa tu ni wewe Mr. President umempoteza mtoto wako sahi, ungekuwa unafuatilia njia zote ujue nani amemaliza mtoto wako. Mimi kama Mercy, dadake Kevin, na kuomba serikali hii tunataka justice kwa Kevin Madanga Kagoni.